Amen. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Namshukuru Mungu kwa sababu ametujalia na ametupatia tena wakati mwingine mzuri mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza lakini pia kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu amekuwa mwema sana kwenye maisha yetu. Mungu ameendelea kutuwezesha, Mungu ameendelea kutupigania wakati mwingine pamoja na shida zote ambazo zinatokea kwenye maisha yetu, wakati mwingine pamoja na uharibifu ambao labda tumekutana nao kwenye maisha yetu, lakini Mungu hajachoka kutusaidia. Wakati wote ambapo tumekuwa waaminifu kupiga magoti na kuomba mbele zake, wakati wote ambao tumekuwa waaminifu katika kulia mbele zake na kusogeza mahitaji yetu mbele zake, Mungu amekuwa mwaminifu kwa kuachilia malaika zake na wamekuwa akipambana na adui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mara zote nimeendelea kuzungumza na naomba pia nisisitize sana juu ya jambo hili. Hakuna namna unaweza ukapata msaada wa kimungu nje ya maombi. Hakuna namna unaweza ukavuka kwenye changamoto ulionayo nje ya maombi. Hakuna namna unaweza ukapata suluhisho kwenye maisha yako ya kiroho nje ya maombi. Manake ni kwamba maombi ndo silaha pekee ambayo inaweza kukusaidia katika vita za kiroho na ukapata ushindi. Maombi ndo njia pekee ya mpenyo ambayo itakusaidia we kutoka kwenye hilo janga ama hiyo shida ulionayo na kuingia kwenye neema nyingine. Maombi ndo njia ama mawasiliano pekee ambayo yanamwalika Mungu na utendaji kazi wake katika kukusaidia kwenye mambo yako ambayo wakati mwingine amekukwamisha na unashindwa kuendelea mbele. Nazungumzia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikupa taarifa kwamba wiki hii tunadili sana na maombi. Tunadili sana na maombi. Kumekuwa na uharibifu mwingi sana kwenye maisha yetu, kwenye maeneo mbalimbali. Na nilikuonyesha ule ushuhuda ambao mwenzetu alikutana na vitu vya ajabu asubuhi, ameamka akakuta vitu vimetupwa tupwa hapo kwenye mlango wake. Mwingine alikutana na kichupa sijui ni cha dawa uvunguni. Watu wamekuwa wakikutana na vitu vya ajabu ajabu kwenye maisha yao. Sasa nikazungumza hili jambo na naomba nilizungumze tena. Usichukulie kawaida kitu chochote ambacho unakutana nacho na sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani yuko bize, hata Biblia inazungumza, inasema anazunguka zunguka anatafuta mtu ammeze. Manake ni kwamba hiyo kuzunguka zunguka kwa shetani kwenye maisha yetu ni kutengeneza plan, ni kutengeneza mitego, ni kutengeneza mashimo ambayo yatakufanya wewe utumbukie, ni kutengeneza hiyo mitego ambayo itakufanya wewe unaswe mguu wako, ni kutengeneza mazingira ambayo yatakukamata wewe usiendelee mbele. Na ndio maana mara zote nimeendelea kusisitiza na naomba niendelee kusisitiza, there is no way ukafanikiwa kwenye maisha yako nje ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa unachukulia kawaida maombi, naomba leo nikushtue sasa kwa hili jambo. Naomba leo nikupe taarifa hii mpya. Naomba leo ulizingatie jambo hili kwamba kama ulikuwa unachukulia kawaida maombi, badilisha mtazamo, badilisha mtazamo. Hakuna namna yoyote unaweza ukaona mabadiliko kwenye maisha yako nje ya maombi. Yaani ni lazima upige magoti uombe, ni lazima uamke usiku na kuomba, ni lazima utengeneze ratiba za maombi. There is no way ukafanikiwa kwenye mambo yako. Kwa sababu, naomba nirudie tena, kwa sababu shetani yuko busy sana kupambana na maisha yako. Na ili ushindane na shetani ni lazima uombe. Naomba nirudie hii definition, labda utaielewa vizuri. Maombi ni kibali ambacho unampa Mungu cha kuingilia kati maisha yako hapa duniani. Sijui kama hii definition ama haya maelezo yamekamilika kwenye ufahamu wako. Naomba tena nirudie. Maombi ni kibali halali cha kumruhusu Mungu aingilie kati mambo yako hapa duniani. Manake ni kwamba unapoomba unaruhusu mbingu, unaruhusu utendaji kazi wa mbingu, unaruhusu malaika, unaruhusu uwezo wa kimbingu uingilie kati jambo lako ambalo unalisogeza mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Manake ni kwamba unaponyamaza hakuna chochote kitabadilika. Nasikitika sana kuzungumza hili jambo. Watu wengi wanakuja madhabahuni wanasema, mtumishi, mimi nimekata tamaa, sioni kama Mungu ananikumbuka, sijisikii tena kuomba, naomba unisaidie. Sasa turudi tena kwenye msingi wetu. Kama wewe umekata tamaa ya kuomba, mimi ninakusaidiaje? Kama umekata tamaa kabisa na Mungu, how can I help you? Nakusaidiaje? Manake ni kwamba I can pray for you. Ninaweza nikaomba kwa ajili yako, lakini at least uwe na imani na Mungu. Sasa kuna watu wanakuja wanasema hata siamini kama Mungu yupo tena kwa sababu napitia shida. Sasa ukifika level huamini kama Mungu yupo, basi jiandae kuendelea kuteseka kwenye shida ulionayo na hautapata msaada wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu liko wazi. Biblia inasema hivi, kila amuendeaye yeye lazima aamini kwanza yupo. Yaani kwanza lazima uamini kwamba Mungu yupo, la kwanza. Alafu jambo la pili, uamini kwamba yeye huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Sasa kama hauamini yupo, unategemeaje kupata thawabu? Unategemeaje kupata majibu? Unategemeaje kupata msaada kutoka kwa Mungu?
Kuna mtu nazungumza naye na anatakiwa abadilike kwa siku ya leo kabla hatujaingia kwenye maombi. Vitu vingi vimekuwa vikiharibika kwenye maisha yako kwa sababu wakati mwingine umekuwa ukichukulia kawaida maombi. Umekuwa ukichukulia kawaida maombi. Watu wanakutana na vitu vya ajabu. Watu wanakutana na ndoto za ajabu, wanachukulia kawaida. Watu wanakutana na maono ya ajabu, wanachukulia kawaida. Watu wanakutana na matamshi ya ajabu, wanachukulia kawaida. Watu wanakutana na vitu vya ajabu, unajua, nje ya nyumba zao wakiamka asubuhi wanakutana na vitu vya ajabu, lakini bado wanachukulia kawaida. Kuna matamshi ambayo wamewahi kutamkiwa wakati mwingine katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, na hivyo vitu vimeendelea kufanya kazi, lakini bado tumekuwa tukichukulia kawaida. Na mwisho wa siku tunaanza kuvuna majuto, tunaanza kuvuna hasara, tunaanza kuvuna laana, tunashindwa kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu tulichukulia kawaida maombi. Chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako na haukielewi, ingia kwenye maombi. Mtu wa Mungu nisikilize. Kati ya vitu ambavyo Mungu anatega sikio kuvisikia ni maombi ya watakatifu wake. Maombi yako. Mara ngapi umeingia kwenye userious kabisa kuombea jambo lako? Umefunga na kuomba kabisa kabisa, umedhamiria. Ni lini? Lakini tumekuwa tunatumia muda mwingi kulalamika. Tumekuwa tunatumia muda mwingi kushirikisha watu shida zetu ambazo tunakutana nazo. Lakini time ya kupiga magoti kuomba na kuzungumza na Mungu juu ya hitaji lako imekuwa ni changamoto sana. Sasa naomba nikukumbushe hili jambo. Wako malaika ambao wanasubiri kauli yako. Next time nitakuja kukufundisha namna ambavyo unaweza ukaiamrisha siku yako, unaweza ukaiamrisha vile ambavyo unataka iwe, na utakachokiamrisha ndo kinaenda kuwa hivyo. Nitakufundisha wakati mwingine, lakini naomba nikukumbushe hili jambo. Wako malaika ambao wanasubiri kauli yako ili waifanyie kazi. Hivi unajua kwamba malaika ni watumishi wako? Ni watumishi kabisa ambao wanasubiri maelekezo kutoka kwako. Do you know that? Lakini mara ngapi umekuwa unawakosesha kazi malaika? Hauzungumzi nao, hautoi matamko ambayo wao watayachukulia kazi na kwenda kukupambania wewe katika eneo ambalo hauwezi kabisa. Wako malaika, si neno la Mungu linazungumza. Kabla tujaingia katika maombi, naomba nikusaidie. Ifike mahali tuwe serious kidogo katika hivi vitu. Mimi natamani sana tubadilike. Yaani kati ya vitu ambavyo natamani tumuone Mungu kwenye madhabahu ya siri za Biblia, natamani sana tubadilike. Yaani wote kwa pamoja tuwe basi tuna kibali cha kukutana na Mungu. Tuwe tuna kibali cha kusaidiwa na Mungu. Kitabu cha Zaburi 35 mstari wa kwanza, nikipata neema nitaenda mpaka mstari wa 8. Nataka nikuonyeshe kwamba hata malaika wana kazi. Malaika wana kazi juu ya maombi yako. Neno la Mungu linasema hivi: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Unitoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Sikiliza mstari, unaelewa vizuri. Mstari wa 5, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaishia tu hapo na ukaelewa kabisa kwamba unapoomba kuna vitu vinatokea. Unapoomba unaruhusu kazi katika ulimwengu wa roho ifanyike ya kukukomboa na kukusaidia. Vitu vingi sana sasa hivi tunakutana navyo. Umelala, umeamka, vitu vingi tunakutana navyo. Kuna vitu ambavyo unaviona, lakini kuna vitu ambavyo hauvioni. Unahitaji msaada wa Mungu kwa njia ya maombi. Unatoka tu asubuhi unaenda kazini, you are too comfortable, it is okay, lakini haujui njiani kuna manuizo gani yamewekwa. Haujui ofisini unapoingia pale mlangoni kuna kitu gani. Nimewahi kukupa ushuhuda. Naomba tu nihifadhi hii ofisi, lakini kuna sehemu kabisa kabisa, moja kati ya wafanyakazi walionyeshwa na Mungu kwa njia ya ndoto kwamba pale mlangoni katika hiyo ofisi, ni ofisi kubwa sana, pale mlangoni kuna shimo kubwa sana, na ni kwenye mlango wa kuingia wateja, kuingia na kutoka, kuna shimo kubwa sana. Ameonyeshwa katika ndoto huyu mtu kwenye ofisi anayofanyia kazi. So you can imagine kama unaondoka ondoka tu bila kuomba, unaingia tu sehemu bila kuomba, unatoka tu sehemu bila kuomba, unaondoka nyumbani bila kuomba, ni wewe sio muombaji, hauna utaratibu wa maombi, utajikuta unakutana na mitego mingi sana, mitego mingi sana, na mingine hauioni. Mungu atusaidie. Lakini unapoomba, malaika wa Bwana anaingilia kati kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua gari ya usafiri ambayo unaingia kukupeleka kazini au sehemu fulani ina manuizo gani? Ina mikataba gani ya kipepo ya kishirikina? Do you know that? Unajua ofisi unayoifanyia kazi, kiti unachokalia, unajua hiyo nyumba uliyopanga, kabla wewe kupanga hiyo nyumba ilikuwa inamilikiwa na nani? Okay, kiwanja kimetokea wapi? Kinamilikiwa na nani? Nani amewahi kutamka kitu?
Unajua ni kwa nini unaotaota mara kwa mara? Unahitaji maombi. Ninavyokuambia hivi, mtu wa Mungu, natamani utengeneze ratiba zako binafsi za maombi. I want you to do so. Natamani ufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ufanye hivyo. Hatuko salama sana, hatuko salama sana. Nje ya maombi hauko salama. Nisikilize nikwambie kitu. Nje ya maombi utaendelea kuteseka kwenye ndoa yako kwa sababu adui anapata mpenyo wa kuipiga ndoa yako. Nje ya maombi utaendelea kuteseka kwenye biashara yako na kupata hasara. Kwa nini? Kwa sababu adui ataendelea kukusumbua kwenye biashara yako kwa sababu hauna ulinzi wa kimungu kwenye biashara yako. Nje ya maombi utaendelea kustruggle kwenye eneo lako la kazi. Kwa nini? Kwa sababu hauna taratibu za maombi. Kujiombea kwenye eneo la kazi ni sehemu hatari sana. Wangapi wanapigana hapo vikumbo kwa ajili ya kupata position mbalimbali kwenye eneo la kazi? And you are too comfortable. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, watu wanatoa sadaka mbalimbali. Najaribu kuzungumza kitu unielewe, ili kuipata angalau nafasi ambayo wewe uko nayo, ili kuupata mshahara kiasi fulani cha fedha ambacho uko nacho wewe. Wanaenda kwa waganga. Asa mimi leo hii nizungumze na wewe, namna tu ya kutoa sadaka madhabahuni ni changamoto sana. Namna tu ya kuamka usiku kuomba ni changamoto sana. Mungu atakuprotect vipi? Anasema ombeni nanyi mtapewa. Manake usipoomba usitegemee kupata. Anasema hamna hampati kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaliaje haupati vitu wakati hautengenezi mazingira we kuomba? Hautengenezi mazingira we kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo imeharibika sana. Nje ya maombi hakuna usalama kwenye maisha yako. Hakuna usalama. Ndoa zinapigwa. Ndoa zinapigwa sana. Mahusiano yanapigwa sana. Uchumi unapigwa sana. We are not safe. Hali za umasikini zinawakumba watu wengi sana. Adui amepata nafasi hapo. Haimaanishi kwamba tupo kwenye kipindi cha depression, sijui uchumi unayumba. Hapana, hapana. Ni hila za adui. Kaa vizuri na Mungu uone kama hautafanikiwa. Ingia kwenye maombi kuombea maisha yako, kuombea uchumi wako, uone kama hautafanikiwa. Mafanikio yapo, mtu wa Mungu. Natamani niombe na wewe. Natamani niombe na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niombe na maisha yako. Tumpe kazi malaika aingilie kati kukusaidia. Malaika wa Bwana aingilie kati kukuvusha. Kuna maeneo mengi sana tumekwama kwenye maisha yetu. Tunahitaji malaika wa Bwana. Tunaomba na tunahitaji malaika wa Bwana aingilie kati. Wakati mwingine ndoa ziko mahututi kabisa, mahututi kabisa. Wakati mwingine mahusiano yetu hayaeleweki kabisa, hayaeleweki kabisa. Na haya ndo maeneo ambayo shetani amekuwa bize kuyapiga na amekuwa akipigwa sana. Uchumi wa watu wengi leo hii hauko sawa. Wanafanya kazi kwa bidii, wanajibidiisha sana kwenye mambo mbalimbali, lakini hawatoboi, hakuna nafasi ya wewe kufanikiwa kwa sababu shetani amekamata mahali fulani, na hatujatengeneza mazingira ya maombi, hatujatengeneza mazingira ya kujiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima mimi na wewe, nisikilize nikwambie kitu. Roho Mtakatifu kuachilia hili neno, ni lazima mimi pamoja na wewe sasa tuingie kwenye maombi ya vita, kwa sababu adui yuko serious. Unajua adui yuko serious, amesimama serious kupigana na mambo yako. Sasa ukiendelea kulala wakati adui yako halali, utaendelea kuteseka mwenyewe. Ni lazima mimi na wewe tukubaliane jambo moja. Neno la Mungu linasema wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, kwa ajili yangu, Mungu anasema nipo katikati yao, niko pamoja nao. Manake ni kwamba mimi pamoja na wewe pamoja na mwingine tunapoungana na kukubaliana pamoja kwa ajili ya maisha yetu, tunatamani tuone mabadiliko. Manake ni kwamba Mungu anaingilia kati na anakwenda kutenda sawasawa na mapenzi yake na kile amekusudia. Na Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tuna sababu ya mimi na wewe kuungana pamoja. Tupo wengi sana madhabahuni. Naomba tukubaliane hili jambo. Nisikilize nikwambie kitu. Wala tusirash, tusikimbie kimbie kwanza. Naomba tukubaliane hili jambo. Mimi pamoja na wewe. Ni kweli kabisa umechoka, ni kweli kabisa umekata tamaa, ni kweli kabisa unaona giza mbele yako, ni kweli kabisa hauoni msaada mwingine mbele yako. Ni lazima mimi pamoja na wewe tukubaliane hili jambo. Tunatamani tuvunje minyororo ambayo imeendelea kutukamata na kutufanya tusiendelee mbele. Tunatamani tuvunje changamoto ambazo zimeendelea kutuzuia, setback, zimeendelea kuturudisha nyuma na tunashindwa kuendelea mbele. Ni lazima mimi na wewe tushikane pamoja. Nisikilize nikwambie kitu, nisikilize nikwambie kitu. Ni lazima, hata kama bado tuko mbali, najua tuko mbali, lakini ni lazima katika ulimwengu wa roho tukubaliane. Makubaliano yetu yanapata kibali mbele za Mungu, na Mungu anaheshimu sana makubaliano ya madhabahuni. Nisikilize nikupe hii siri. Mungu anaheshimu sana. Manake ni kwamba mimi pamoja na wewe tutakapoungana pamoja na tukashikana pamoja kwa jambo moja, tukinia moja kabisa kabisa, kwamba tunatamani, yani from now on, kuanzia sasa na kuendelea mbele, tunatamani tuone mabadiliko kwenye maisha yetu, tunatamani tuone miujiza kwenye maisha yetu, tunatamani tuone msaada wa kimungu kwenye maisha yetu, tunatamani mara zote tunapopaza sauti zetu kwa maombi, Mbingu zifunguke, mbingu zifunguke kwa ajili ya kutusaidia. Mimi na wewe tunatakiwa tuingie kwenye haya mapatano, maombi ya mapatano. Nisikilize nikwambie kitu. Maombi ya mapatano yana nguvu sana. Zingatia sana hili jambo, mtu wa Mungu. Kipindi kinachofuata na somo linalofuata, mimi na wewe tunaingia kwenye maombi ya mapatano, na moja kwa moja tunakwenda kusogeza hitaji letu moja tu, ya kwamba Mungu aingilie kati mambo yetu. Najua una shida nyingi, najua una mahitaji mengi, lakini kitendo cha kumruhusu Mungu kuingilia kati mambo yako, manake ni kwamba anaenda kusolve kila tatizo kwenye maisha yako. Somo linalofuata usikose, mtu wa Mungu. Tunaingia kwenye maombi ya mapatano, mimi pamoja na wewe. Tumepata hichi kibali na mbingu imeruhusu kabisa. Tumepata hichi kibali. Zingatia hili jambo. Tunaingia kwenye haya maombi na tutamuona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Ni somo linalofuata. Hakikisha ukosi, mtu wa Mungu. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tukutane kwenye sehemu inayofuata rasmi kabisa kwa ajili ya kwenda kuomba mpaka mbingu zifunguke, mpaka mbingu ziseme jambo kwa ajili ya maisha yetu. Utunzwe na Bwana Yesu.